Bwana Sisco. Hili nalo ni la msingi japo naiweka la mwisho kwa sababu uzito wake ni sio sana kihivyo. Umri Raja, mwake mwingine tunaona kama Raja tu aliitesa namna hii Simba.
Yes.
Je, hiyo Wydad? Ni kwamba Raja tofauti yao na Wydad. Raja wana wachezaji wana uwezo sana sana, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini sio hilo tu. Wastani wa umri wao wachezaji wao ni udaga udagaa, ni madogo janja. Hasa unapokutana na mtu ambaye mnawiana uwezo, kwa mfano assumptions, tunachukulia kwamba wote mnalingana uwezo.
Ndio.
Hasa mkilingana uwezo, zikija sifa nyingine kama mfano za umri, Raja wanakuwa juu. Kwa sababu gani? Kwa mfano Raja ukiondoa kipa wao Anas Zinita na miaka 34. Beki mbili wao kama unakumbuka Abdesamad Badawi ana miaka 23.
Okay.
Ukija kushoto Mahmoud Ben Taig ana miaka 23. Wakimtoa anaingia Zakaria Labib ana miaka 20. Unanielewa ninavyotaja hiyo miaka?
Nakuelewa vizuri.
Umeshaona? Katikati hapa Walid Sabar ana miaka 27. Mbele kule kuna mtu kama Yusri Buzuk 26.
Ndio.
Kuna mtu kule anaitwa Rahim ana miaka 24. Kuna mtu Mohamed Zrida 24. Kuna striker wao anaita Sufian Benjid ana miaka 21. Sasa hivi vitoto vitoto hivi vikikutana na wachezaji wazuri wa Simba ambao wazuri ni pamoja na Chama 30 plus, Kapombe 30 plus, Shabalala 28, Saido 36, Shomari Kapombe 30 plus, yani miaka 30 plus, Onyango 30 na tena hapo watazamaji wako sianze mnatupiga wale wana 30.
Ndio. Kina Saido Ntibazonkiza, Baba Esther Shomari Kapombe. Ndio, kina Onyango. Ndio.
Hii ni miaka rasmi, tusibishane. Hii ndio miaka rasmi, huwezi kumbishia mtu umri wake uliopo rasmi kwenye public.
Ndio.
Maana wewe unataka kumbishia umri wa Onyango, wewe sio baba yake, sio mama yake.
Labda uwe na cheti chake cha kuzaliwa.
Ana miaka 30 mwaka huu mwezi wangapi ndo anatimiza 31.
Ndio.
Sasa wale umri wao ndo nimekutajia hivyo 20, 23, 21, 24, 25 kama yule Zakaria Habti winga wa kulia wa Raja.
Ndio.
Sasa assumption ya uwezo Simba Raja tufanye wana uwezo sawa. Sawa. Hamza Khaba na miaka 26. Sasa ikija sasa vitu vya ziada kama hivyo vya kuwa more energetic katika kukimbilia mpira, shauku, desire to win, desire to run, running. Hapo kwa vyovyote wewe mwenye miaka 36 plus Saido, kwa vyovyote vile uwezi ukenda sawa sawa na mtu anaitwa Zakaria Labib nambari 3 wa Raja au nambari 3 original anayeanza kikosini, na maanisha Mahmoud Ben Taigi mwenye miaka 23. Lakini hapa lazima tufafanue vizuri, haimaanishi eti ukiwa na umri 30 plus basi wewe uwezo wako mdogo.
Ndio.
Hapana, isipokuwa kwa katika soka ukishafika 30 unaitwa mzee. Yaani hilo liko wazi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo wale wenye vipaji vya ziada kama hao wachezaji niliowataja wengi wa Simba wana vipaji vya ziada, ndio maana wanaendelea kudeliver vizuri japokuwa washagonga 30.
Yes.
Hata duniani huko hapo wachezaji ambao wanatamba kidunia lakini miaka yao 30 plus. Benzema kapiga hat-trick dhidi ya Barcelona na ni mchezaji bora wa dunia, ana miaka 34.
Ndio.
Ronaldo ana miaka 37, Messi 35 plus, si ndio? Luka Modric 37 plus, Lewandowski 33 34. Kwa hiyo umri sio kivyo sana, lakini kuna wakati unachangia kiasi fulani. Sasa nasema hivyo kwa sababu gani? Wydad sio kama Raja kwenye eneo hili.
Yes.
Sawa, linchpin midfielders, yani viungo mhimili wao. Hapa nazungumzia Yahia Jebran pamoja na huyu Daud Jalal Daud. Mmoja na miaka 31, mmoja miaka 34. Kwa hiyo pale wanaenda kukutana na wazee wazima sasa, watakuwa wanagongana gongana pale na kina Chama, kina Kanuti, umeshaona kina Mzamiru ambaye yuko vizuri sana.
Okay. Ndio.
Sasa kwa hiyo kile ambacho mtu anaweza kusema Raja wako hivi. Raja walikuwa na cha ziada kilikuwa kinasumbua Simba, kilichojificha hiki cha umri, wengine hawapendi kukisema. Wydad advantage hiyo hawana, umri wao unafanana na Simba kama hivyo ninavyokutajia, wengi ni miaka 28. Kwa mfano beki wa kulia huyu Ayub Amlud ana miaka 28.
Ndio.
Hata beki wa kushoto pia ana miaka 28, yani anazungumzia Yahya Atiat Allah ana miaka 28.
Ndio.
Hao katikati hao kuna mmoja ana 30 plus.
Ndio.
Hapa anazungumzia huyu kuna huyu kwa mfano huyu Zola. Zola ana miaka 27.
Ndio.
Kwa hiyo wao hawana hii faida waliokuwa nayo Raja iliyojificha kuhusu kilomita kusoma za wachezaji wao. Kwa hiyo Simba kwenye eneo hili hawatasumbuka. Hilo nalo ni la msingi la kulichukua. Naamini Simba safari hii sasa watafanya kile kisichotarajiwa na wengi. Mimi najua ni katika wachache tunaoamini mechi hii ni 50-50. Au watazamaji wako wanaoamini wengi, Simba washatoka. Hapana, Simba wanaweza wakashinda wakafuzu katika matokeo ya jumla ya mechi zote mbili, kwa sababu walishawahi kufanya hivyo hata mwaka 2003 Zamalek wakiwa mabingwa watetezi wa michuano hii ya ligi ya mabingwa. Simba waliwahi kuwatoa Nishai.
Kwa matokeo ya jumla.
Ndio.
Huku alishinda 1-0, kule alifungwa 1-0, penati, Kaseja akawa hero, wakafuzu Simba kwa hatua ya makundi. Nimeeleza sana, lakini mwisho wa siku naendelea kuipa Simba 50 kwa 50.
Ndio.
Yes, huu ni mwaka ambao wanaweza kapindua meza kibabe, kwa sababu wale ambao tunaita wakubwa ni lazima waliwapiga wakubwa ndo wakawa wakubwa. Usipompiga mkubwa utabaki hapo hapo na status yako hiyo hiyo, hadhi yako hiyo hiyo. Sasa Simba si nambari 9 kwa bora barani Afrika, ikitaka kufukuzia kule juu lazima dubwasha hili la Wydad lishughulikiwe haswa. Cha msingi mashabiki wasianze kukata tamaa mapema. Siku ya mechi wajitokeze kwa wingi, waishangilie mwanzo mwisho, kwa sababu wanajua wao kule katika uwanja Mohamed wa 6 mashabiki wao kama walivyofanya Waraja ndivyo na Wydad watakavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo na wao wakija hapa wafanye hivyo, wapate matokeo bora, lakini wazingatie yale niliyoyasema.
Ndio.
Nadhani imetosha.
Inatosha. Yes. Bana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, hakika umezungumza kile ambacho watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kukisikia.
Naam. Yeah.
Data zimekuwa nyingi, naamini sasa kila mtu ataondoka na kitu wakati huu. Mimi nikupongeza na nikushukuru sana.
Labda nikuongeze kimoja watu wajui. Miongoni mwa kazi chafu wanaoongoza kwa kazi chafu ndani ya Simba. Simba tunamsifia Chama, pasi nimekutajia hapa, shapiga pasi 251, yeye ndo pasi master.
Ndio.
Shots on target yeye ndo kinara, amepiga mashuti 8, mabao yeye ndo kafunga mengi 4, ana assist, ashafanya interceptions 2, lakini vinara wa kazi chafu Simba. Nikisema kazi chafu bila shaka watazamaji wako wanaelewa.
Yes, watu wanaelewa, watu wa mpira wanaelewa.
Yaani wale ambao wako tayari kuifia timu, akacheza faulo alimradi asilete madhara kwenye lango lake. Kwa vyovyote nikimtaja Sadio Kanouté hawatashangaa, lakini kwa taarifa sio Sadio Kanouté sasa namba moja.
Yeah.
Namba moja ni Clatous Chota Chama.
Ndio.
Kwenye rekodi za CAF yeye ndo namba moja mzee wa kazi chafu ndani ya Simba. Chama ashacheza faulo 12.
Okay.
Yes, yeye yupo pamoja na Mzamiru, kitu kama hicho. Yaani kuna no Saido Ntibazonkiza yupo na Chama, wanaongoza kwa kazi chafu. Kwa hiyo pamoja na kwamba wao ni vinara wa kazi safi, si ndio? Maana kwa kazi chafu, yani kuipigania timu kweli kweli.
Lakini pia wanaongoza kwenye kazi chafu. Yes. Ndio.
Chama anazo 12, Ntibazonkiza anazo 12.
Okay.
Alafu anafuatia Kanouté ana 11, Mzamiru 9, Onyango ana 5. Haya, nani mwingine? Shabalala ana 4, Kapombe ana 3.
Baba Esther. Ndio.
Kwa hiyo umeshaelewa? Kwa hiyo Chama kachukua, ukiweka vibox hivi anakuwa nyingi, na ndio maana wala ishangaza anakuwa katika krimu ile ya wachezaji 11 bora wa wiki wa kikosi cha ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu anapatikana maeneo mengi, ni kama kifurushi fulani hivi cha wachezaji 10 uwanjani.
Ndio.
Hiki nilikiongeza tu.
Ndio. Sawa, mimi nikushukuru tena.
Kwa heri bwana, mimi nakuaga, niruhusu bwana.
Haya, kweli.
Haya, poa.
Tukutane tena wakati mwingine.
Sijali.
Yes, ni mzee wa data huyo tulikuwa naye hapa tukizungumza mawili matatu, lakini kubwa zaidi ni baadhi ya hisia za mashabiki wakijaribu kuzungumza na kusema kwamba bana, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupangiwa Wydad Casablanca, huenda safari yao itakuwa imeishia hapo. Ramadhani Mbwaduke mzee wa data amekuja na data zilizoshiba kweli kweli, na mwisho wa siku amesema kwamba anaipa 50% wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia 50% kwa klabu ya Wydad Casablanca. Lolote linaweza kutokea. Raja alionyesha na wengi wakakompea kwamba Raja ameonyesha vizuri, ndio maana kwa Wydad inaweza kuwa shida, lakini ameonyesha kwa nini Raja alikuwa bora kuliko mnyama na umri pia bwana amejaribu kuzungumza. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba wanasafirisha mara mbili mzigo ndani ya wiki moja. Hawa hawana longolongo kweli kweli. Unasubiri nini? Unaagiza mzigo mara moja tena unachelewa kupata ndani ya muda mrefu kweli kweli, lakini Huru Express Air Cargo wako vizuri kweli kweli. Mzigo wako unafika kwa muda mfupi, yani kwa muda sahihi kweli kweli, lakini kwa usalama wa hali ya juu. Tukutane tena wakati mwingine. Nyuma kamera Brian James. Bye bye.